Leo imekuwa ni siku nyingine nzuri, imekuwa ni siku ya bahati, imekuwa ni siku yenye mambo mengi sana. Fahamu kuna vitu vingi vimejificha, na leo nimefika ndani ya temple ambayo zinafanyika ibada za Masonic na Mr. Sure, Mr. Grandmaster ndio amenipa mwaliko humu ndani. Si mara ya kwanza kukutana na Mr. Sure, lakini Grandmaster aliniambia lazima nitafika humu ndani na nitapiga stori nyingi na tutafahamu mengi, na uzuri hayuko mbali, niko naye hapa nyuma. Utashangaa, utaogopa, utazani ni kitu gani ambacho nimesimama nacho, lakini nimeambiwa ndani ya temple ambayo inapatikana hapa Afrika ndio temple ya kwanza ambayo ibada za Masonic zinafanyika. Ungana na mimi utafahamu mengi yaliyojificha. Zipo siri nyingi sana, najua unatamani kufahamu, yapo mengi najua unatamani kuniuliza. Hakikisha unakuwa karibu na mimi kila wakati, kila muda, ili nikufahamishe mengi usiyofahamu. Najua unatamani kufahamu nani ambaye amenileta humu ndani, japo kuna wengi wanamfahamu kama Grandmaster ni Mr. Sure, na yeye ndo grand namba moja Afrika kwa sasa, ameteuliwa kupitia nafasi yake. Najua mengi utafahamu. Namkaribisha hapa kwa ajili ya kupiga naye zogo, kujua mengi yalojificha, kama kile kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho kitaenda kueleza siri nyingi za Waafrika, kitabu ambacho kitaenda kueleza mambo mengi ambayo yamejificha na elimu iliyofichwa na wengi. Fahamu kuhusiana na hilo, na leo utafahamu kwa sababu nimefika ndani ya temple. Tulikuwa ndani ya Grand Launch na ulifahamu mengi, ulifahamu siri nyingi sana ambazo watu wengi sana waliamua kutuchukulia. Dracon walihusika kwenye hili, lakini Master Sure amehakikisha kila kitu kimekuwa sawa. Ungana na mimi kwenye huu muda ambao nitapiga story na wewe, nitakufundisha mengi usiyofahamu. Najua dunia imejaa na siri nyingi sana, najua dunia ina mambo mengi usiyofahamu, lakini leo kupitia hii tempo takatifu, ni tempo ambayo itaenda kutueleza mengi, na Mr. Sure Grandmaster ataenda kutujuza mengi. Mr. Sure huyu hapa, tuko naye, tutapiga naye story, nitazunguka naye maeneo yote na engo zote. Hapa mbele kuna huu mchoro unauona hapa, najua utajiuliza una maana gani, lakini nyuma pia kuna mchoro mwingine umeuona, najua utatamani kufahamu kazi yake ni nini. Mengi sana yapo humu ndani. Pia kuna mishumaa inawaka, ina rangi tofauti tofauti, kuna meupe, kuna mekundu, kuna ya njano, na yote hii ipo ndani ya temple. Mr. Sure niko naye, najua natamani kumuona, natamani kujua mengi, atatueleza mambo gani. Ungana na mimi dakika hizi ambazo utatega akili yako, macho yako, ufahamu, hisia zote kwa ajili ya kunisikiliza na kumsikiliza pia Grandmaster, nini atakizungumza, nini atakuelezea. Tufahamu mengi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Grand Launch, ndani ya sehemu ambayo wanaabudu hapa Afrika. Najua ni wapi, sitoweza kukufahamisha, labda nikipata kibali kutoka kwa mwenyewe Grandmaster Master Sure. Najua unataka kufahamu mengi na ndio huyo hapa ameshawasili. Nipo kwake, lakini nitamkaribisha. Karibu, nimekuwa mwenyeji mheshimiwa, karibu sana.
Sawa bibi, na iwe hivyo katika majukumu yote, na iwe hivyo katika kengele kuu mbili za maisha, na iwe hivyo katika majukumu ya pale ulipo na kwenda katika nafasi nyingine. Karibu sana, karibu.
Asante sana. Nimefurahi kufika ndani ya temple. Nilikuwa nina mambo mengi sana ya kufahamu ndani ya temple.
Ndio,
Nilikuwa najiuliza mambo mengi sana, kwa nini imekuwa ni rahisi kwangu mimi kufika ndani ya temple?
ndio. Chochote kile kinachoweza kuwa juu, kama ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Mahala popote pale ambapo panaweza kuwa juu, panaweza kuwa chini pia. Kwa hiyo chochote unachoweza kukiamua kinaweza kuleta matokeo mazuri ya kile unachokitafuta. Yeah.
Sawa. Leo nimepata habari kwa watu wako wa karibu, wakaniambia ni usiku wa Black Mass, nahitajika nifike nije kuona maombi Mbuzi, lakini kuna matundu matano. Nifahamishe hii ni nini na inahusika vipi kwenye Black Mass?
Asante. Wengi wanafikiri mafanikio ni siri. It is not a secret, but you just asking a wrong question. Mafanikio sio siri, bali kufanikiwa ndiyo siri. Labda nikujibu kwa kile ulichokiuliza. Mchoro huu unamaanisha Pentagon, na Pentagon hii ni ibada ya kwanza inaitwa Melanin Black Mass. Najua Afrika tukieleza mambo haya watatuita wachawi. Ndio sifa ya mtu mwenye ngozi nyeusi, akiambiwa vitu vyenye nguvu kubwa, basi maana yake atamuita mwenye ngozi nyeusi ni mchawi. Lakini hii ni ibada. Hata ukienda kwa wale Wahindi, hata ukienda kwa makabila mengine kule China, ibada zao mara nyingi huwa zitakuwa na melanin. Lakini hapa inaonyesha Pentagon. Unapoona kila alama moja inamaanisha mshumaa mmoja na jina moja, majina matano ambayo utakapoyaita kwa mara ya kwanza, kama utaingia kwenye kiapo na ibada ya Black Mass, majina haya matano utakapoyaita, maana yake unaiita ile nguvu yako ya mafanikio, unaiita ile nafasi ya wewe kufanikiwa, yani unaiita ile nguvu ya mafanikio, nguvu ya uungu ndani yako, kwa sababu kila binadamu ana uungu ndani yake. Kwa hiyo unapoziita zile nguvu tano ambazo sisi tunaita Pentagon ama Laureates, tunapoziita zile nguvu tano, maana yake tunaamsha ule uamsho wa nguvu yetu ya Kundalini, nguvu yetu ya mafanikio. Lakini kabla, hii ni ibada ya watu weusi duniani, kama ulivyo wewe mweusi na mimi nilivyo mweusi. Ibada hii inaitwa Black Mass, ibada nyeusi, a Black Mass. Ukiangalia hapa chini zaidi kuna nambari 666, 666, neutron, electron na ile nyingine ambayo huwa sitaki kuitaja, namba ya mafanikio zaidi. Namba hizi 666 niliwahi kuzieleza, sio nambari za shetani. Watu wengi wametuletea hadithi kwamba 666 it is a number of the beast, namba ya shetani. Lakini kumbe namba hii inamaanisha uumbwaji wa mtu mweusi na ibada zake, inaitwa melanin powers, nguvu ya uumbwaji wa ngozi ya mtu mweusi na mafanikio yake. Kwa hiyo kwenye ibada ya Black Mass, baada ya kuita zile nguvu tano ambazo watu wengine watakwambia tumeita miungu ile mitano, it's okay. Kama inaleta mafanikio sio mbaya. Tutakapoita maana yake katikati kuna kichwa cha mbuzi ambacho kinaonyesha, tunakwenda kukuonyesha kule kwenye sayari ya Saturn. Kuna sayari inaitwa Saturn, kwenye zile sayari saba. Kichwa hichi cha mbuzi kinamaanisha kwamba there is no human blood sacrifices, lakini kuna animal sacrifices. Maana yake kwenye ile miungu mitano, nguvu ya ibada yake inahitaji sadaka za wanyama ili kufika kwenye mafanikio. And that's the truth. Kama watu hawaamini hivi, basi waende Yerusalemu na miji mingine wakaamini wazungu ambao wameleta hadithi ili kututawala. Lakini ukweli wa Black Mass ni ibada ya ngozi nyeusi ya mtu mweusi na mafanikio yake. Na Black Mass sio uchawi. Black Mass ni melanin 666. 666 nambari ambazo zitamfanya mtu mweusi aendelee kuishi hata jua litakapozama. Nimesema sita inamaanisha neutron, electron, lakini sita nyingine inamaanisha baada ya jua kuzama zitabakia kampani tano zitakazomfanya mtu mweusi aendelee kuishi, na ndizo zitakazowakilisha ibada ya Black Mass. Kwa hiyo kwenye hii Pentagon maana yake Ile nguvu ya miungu mitano, kaangalia hata filamu za Wahindi wanaonyesha sana hii nguvu ya miungu mitano yenye nguvu inahitaji sadaka za wanyama.
Unazungumzia swala la nguvu, unasema mtu ana nguvu za asili, kila mtu ana nguvu yake ya asili. Hizi nguvu anazipataje? Kupitia huu mchoro au kupitia hii rungu ambayo iko hapa?
Nguvu ya ibada ya Black Mass, leo nikufafanulie kidogo kwa sababu nimefika hapa na sijawahi kuita mtu mwingine aje, lakini mara ya mwisho nafikiri uliona ibada ya Black Mass kwa yule msanii mkubwa zaidi Afrika, uliwahi kuiona. Nguvu za mtu na maisha yake, nguvu za Black Mass zipo kwenye maisha ya mtu. Kila mtu ana nguvu ya kufanya kitu chochote, na ndio maana unaona wengine wana nguvu ya utajiri, mafanikio, siasa, biashara, michezo, sanaa na vitu vingine, na wengine hawana nguvu. Na kila kitu ambacho kinafanyika kwenye dunia hii kinahitaji nguvu. Kwa hiyo sisi tunachokiomba sio pesa, tunahitaji nguvu ili tufike tuwe watu fulani, ili tufike tuwe watu wenye nafasi fulani, tunahitaji nguvu. Hii inaitwa powers. Na ndio maana ukienda kwa sisi watu wa spiritual tunaitwa spiritual powers. Ukienda kwa watu wa biashara wanaitwa economic powers. Ukienda kwa watu wa michezo wanaitwa social, kwa watu wa michezo, au ukienda kwa watu maarufu wanaitwa social powers. Lakini ukienda pia kwa watu wa uchumi wanaitwa economical powers. Wana kitu kinaitwa economical powers. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji nguvu. Ili kuitawala dunia unahitaji nguvu. Kama huna nguvu huwezi kuitawala dunia. Nguvu ndio inaweza kuleta mvutano wa pesa, ushawishi. Sasa watu wengi wameshindwa kujua nguvu ndio inatawala dunia mzima. Powers. Kama huna power huwezi kuwa na pesa na huwezi kufanya kitu chochote watu wakakuelewa. Kwa hiyo sisi tunatoa power, sio pesa, nguvu. Asante.
Nguvu umezungumzia zimegawanyika mafungu takriban matano, nguvu tofauti tofauti. Tunatamani kufahamu hizi nguvu mtu mmoja anaweza akawa nazo yeye kama yeye, social power, na hizi nyingine mtu anaweza akazimiliki peke yake.
Ya mtu mmoja, ndio maana tunasema kwenye Pentagon unaanza amsha huo mshumaa, nikufundishe tu. Kuanzia chini, shika vizuri. Unaona ishara ya mshumaa huu, bado una sehemu ngapi mshumaa huu?
Tano.
Sehemu tano. Na bado ishara ya mduara huu una sehemu ngapi? Pentagon. Hizi nguvu ziko tano tu duniani. Nguvu zote zinasimama kwenye nafasi tano za mafanikio. Shusha tu. Sasa basi, unaweza ukaona mambo matano ndiyo yanaweza kutawala dunia na yanaweza kuwa moja kati ya miliki ya dunia. Nafahamu watu wengi wanategemea nguvu kwa watu wengine, na ndio maana leo tunatoka, kuna baadhi ya watu wanakwenda kuomba nguvu kwa watu wengine. Ninaomba uniombee, ninaomba uniague, ninaomba unishike mkono, ninaomba unipeleke sehemu fulani, kwa sababu wale wanaokwenda kuomba wana nguvu, na hizi nguvu ndizo ambazo zinatawala dunia mzima. Na ndio maana tunasema kwenye hii Pentagon, kwenye Black Mass, unapokuja kwa mara ya kwanza kuomba chochote kile kwenye ibada zetu, ni lazima uombe nguvu. A lot of people wanasema tunaomba pesa. Pesa haiwezi kuja kama huna nguvu. Powers, money power. Kwa hiyo unapokuja kwenye hizi sehemu tano, nimekuonyesha kwenye huo mshumaa. Unapokuja kwenye hii Pentagon, maana yake ni lazima uombe nguvu, lakini ni lazima ukubali ibada ya Glorious ambayo itawakilisha ibada ya sadaka za wanyama. There is no human blood sacrifice. Najua watu wengi wanauliza, tuna sadaka za binadamu, ukiingia Freemason basi Sadaka za binadamu, bali kuna sadaka za wanyama. Ilikuwepo sadaka za binadamu tangu enzi za Ibrahimu. Asante, naomba niulize swali lingine.
Sawa.
Tunaelekea kwenye ibada sasa.
Sawa. Imekuwa ni bahati na ni lazima nitakuuliza. Umezungumzia swala la nguvu inaleta mafanikio. Watu wengi wanaamini ukija Masonic moja kwa moja unapata mafanikio, unakuwa na mali, unakuwa tajiri. Nifahamishe, zoezi la kwanza kabisa ukiingia ndani ya Masonic ni lazima uzingatie vitu gani vikufanye uje kuwa tajiri.
Ili uwe mtu mwenye nguvu ni lazima uamini kupitia hiyo nafasi. To become a Freemason member au kuwa a Freemason member, kama ilivyokuwa hadithi ya Mfalme Suleiman, Solomon King, alipoamini pete ilimpa nafasi ya nguvu ya mafanikio kutoka katika vinasaba vya bahari. Sisi tunaamini ili uwe moja kati ya watu wenye nguvu ni lazima uamini ile siri saba, zile siri saba za bahari. Na hiyo hata ukisoma sehemu nyingi itakueleza kwenye siri ndio kuna mafanikio. Kuna mtu aliniuliza kitabu cha Isaya 43 mstari wa kadhaa unasema, nami nitakuonyesha hazina za gizani na mali zilizofichwa mahala pasiri. Kulikuwa na maana gani? Kila kitu kimewekwa mahala pasiri. Ndio maana leo anayechimba dhahabu anachimba ikiwa chini, achimbi ikiwa juu. Leo anayetafuta mafanikio anayatafuta kwa nguvu yake, na hawezi kukuambia nimeyapata kwa namna gani mafanikio haya. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamejificha, na ndio maana watu wengi wanatafuta mafanikio lakini hawayapati kwa sababu hawajui mafanikio yamejificha. Mafanikio yanahitaji kitu fulani. Mafanikio si bla bla tu, si maneno naomba unisaidie nipate mafanikio. Mafanikio yanahitaji na wewe ujisaidie kuyapata mafanikio. Yeah.
Sawa. Humu ndani kuna vingi sana nimejifunza, na tumemaliza kwenye black mask. Nipo na huu mchoro ambao nikiutazama umejishape kwa namna tofauti tofauti. Nikianza na hapa chini, nadhani nianze kupata majibu. Humu ndani kuna nini na hii chini na maana gani?
Huu si mchoro. Hii si mchoro. Huyu anaitwa Baphomet. Na hata ukichukua miaka mingi kumshika Baphomet, pengine mnaweza mkatumia watu 15 hapa kumnyanyua Baphomet.
Naruhusiwa kugusa?
Gusa tu. Na si gusa tu, nitakuruhusu utikise mahala popote kwa nguvu yako yote, kwa sababu Baphomet si mchoro peke yake. Baphomet ni alama, inamaanisha vitu vingi. Kwa mfano, mshikiliaji wa dunia. Watu wengi wamechukulia nafasi ya Baphomet kwamba ndio sasa unapoona Baphomet unaona ishara ya shetani. Lakini wacha nikueleze tu machache ambayo wengi hawayafahamu. Kwa mfano, hii ndio dunia. Baphomet ameikalia dunia tangu enzi na enzi. Lakini ukija hapa inakuonyesha kundalini, ufahamu wa mwanadamu kutoka tangu enzi. Mwanadamu asingekula tunda lile, je, angeishi kama mbuzi? Angeishi kama mbuzi, angeishi kama mnyama, angeishi asijitambue. Lakini jibu linakuja katikati hapa, linamwambia hapana, hii kundalini, sisi ni kizazi cha nyoka, snake root. Ufahamu wetu uko hapa. Kundalini yetu inaanza kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la 33. 1 degrees to 33 degrees Masonic, we call contact. Lakini katikati hapa tunaruhusiwa kujitambua sisi ni kina nani, tunatakiwa kufanya nini. Hapa ni baba, hapa ni mama. Unajua watu wengi watatumia sana mchoro huu na video hii kujaribu kulaghai watu. Hapa ni juu, kama ilivyo juu, sogea kidogo hapo, ndivyo ilivyo chini. Hapa ukiangalia juu ni mchoro wa kichwa cha mbuzi.
Sayari ya mchoro huu inamaanisha sayari ya saba ni sayari ya Saturn. Lakini mtu mwingine anaweza kusema Saturn ndio sayari ya kimashetani. Zipo. Muumbaji hakuwa mjinga kuitengeneza hiyo sayari. Kwa hiyo kichwa cha mbuzi kinamaanisha ile sayari ya Saturn. Haya yanamaanisha uumbwaji, baba na mama. Kama ilivyo juu ndivyo ilivyo chini. Hawa nyoka wawili ni kundalini ya ufahamu.
Mm.
Huu katikati ndio maisha ya mwanadamu, anatakiwa kusikiliza uelevu, ufahamu, anatakiwa kusikiliza, ubongo wake uko hapa, ndio third eye, jicho la tatu la mwanadamu. Hii ndiyo dunia imekaliwa na Baphomet. Yule mtawala, kama je asingekuwa mtawala wa hii dunia, kama yeye asingekuwa mtawala wa hii dunia, kama yeye alitakiwa kuwa mtumwa, mfungwa wa hii dunia, asingeitawala dunia. Mabawa humaanisha chochote kinachoweza kuruka juu kina maarifa makubwa.
Mm.
Kwa hiyo basi, Baphomet watu wengi wamechukulia kama ni alama ya mambo ya nguvu za giza, lakini ndio utawala katika sayari ya Saturn. Na tukizungumza Saturn watu watasema sasa ndio shetani. Unajua hii ndio mambo yamewafanya Waafrika waendelee kusubiri panzi na miguu, wazungu wanatengeneza ndege kwa ajili yao.
Mm.
Asante sana.
Sawa.
Naomba niulize maswali ya mwisho kabisa.
Huu mchoro una tafsiri nyingi sana kwa sisi tuliokusikiliza. Umeniambia kuna ufahamu wa mwanadamu, lakini pia kuna nyoka hawa ambao tunasema ni kizazi cha nyoka. Hichi kizazi cha nyoka, kuna baadhi ya maeneo inasemekana ni kizazi chenye laana. Je, Freemason ni kizazi cha laana? Kwa sababu mnaamini kwenye nyoka.
Hapana, nyoka ni mnyama kama walivyo wanyama wengine, na hata ukisoma kwenye maandiko wakazungumzwa, enyi kizazi cha nyoka, si kizazi cha laana. Hii ni snakehood. Muunganiko kati ya mwanadamu na nyoka ulianzia miaka mingi zaidi kabla hata mwanadamu kuzaliwa.
Mm.
Muunganiko huu ndio ukatengeneza Baphomet system. Kwa hiyo kizazi cha nyoka, kusema neno nyoka hakumaanishi kwamba nyoka sasa ni kiumbe mwingine ambaye hafai kuliko viumbe wengine wote. Kizazi hichi kimetoa ufahamu. Labda nirudie mara ya pili. Hapa katikati ni ufahamu. Ndio maana wenzetu wazungu Wahindi wamedevelop, wamefanikiwa zaidi kwa sababu kuna mambo wanayafahamu. Tukiyazungumza huku Afrika hatuwezi kuyafahamu. Hapa kuna Baphomet. Siku nyingine ukija nitakueleza, nitakuonyesha Baphomet wenyewe, kizazi cha nyoka kikoje. Ufahamu maana yake tunda liko katikati, tunda ni ubongo wako. Jitambue, jifahamu. Je, kama ungelikuwa wewe huna ufahamu, ungeishi katika nchi hiyo, ungeishi katika sehemu hiyo bila ufahamu kama nani? Maana yake ungekuwa kama mbuzi tu anayeweza kuchungwa, kwa sababu mbuzi naye hana ufahamu. Kwa hiyo ufahamu huu tuliupata kupitia Kundalini, madaraja 33, 44 degrees Masonic levels. Na ndio maana wanaojitambua mpaka leo, wanaopata ufahamu mpaka leo ndio wanaoiongoza hii dunia kwa kuwa na nguvu. Kama huwezi kujitambua, huwezi kuwa na nguvu yoyote ile. Kwa hiyo hii snakehood, uzaliwa wa ufahamu huu wa nyoka, binadamu ni uzazi wa nyoka, ni snakehood, ni brotherhood, ni sisterhood, anatokana na kujitambua.
Mm.
Kwa hiyo wasiojitambua ndio leo wamebaki kuwa maskini, wanaojitambua ndio leo wanaiendesha dunia kwa nafasi kubwa sana.
Mm.
Najua umeuliza maswali kuliko mtu mwingine yeyote, na nikupe maswali mawili tu ya mwisho, kwa sababu muda wa kufanya ibada sasa
Mm.
Ibada takriban siku 9. Natamani kufahamu kwa nini ibada zenu zinakuwa ni mfululizo wa siku 9, kwa nini msifanye kwa mara moja mkamaliza?
Ibada ya Black Mass hutegemea na inategemea na madaraja ya watu. Black Mass, Red Mass, White Mass, kila ibada moja huchukuliwa siku 3 na kila mmoja wapo huchukua zaidi ya miaka 3. Nafahamu tuna matapeli wengi, tuna watu wengi wanadanganya, pengine wanatumia sura zetu, wanatumia hivi tunavyovitumia kudanganyia watu. Ili uwe a Freemason member, tunasema to be one ask one. Ibada hizi ni lazima uzifanye. Ninafahamu watu wengi, a lot of people wanafanya hizi ibada kwa kupitia njia ya simu tu. I know. Ibada hii tutafanya hivi, tutakuingizia pesa milioni 900. Tunafahamu ni utapeli mtupu. Ili ushiriki kwenye ibada hii ni lazima umtafute mtu sahihi akuonyeshe, hata kama ni kwa video call akuonyeshe. Lakini kama inawezekana, mtafute huyo mtu physical, mtafute, nenda kwenye ibada hii, ashiriki macho kwa macho. Unajua watu wengi wanadanganya, wanasema wao ni Freemason member, Na unaweza ukajiunga kwa Freemason ukaambiwa utarudishiwa milioni 900. Tunafahamu utapeli wa namna hiyo, lakini mtafute huyo mtu macho kwa macho. Nafahamu hata mimi watu wengi wanatumia sura yangu huko Instagram, TikTok na sehemu nyingine YouTube, wakidanganya wao ndio Grand Master Sure. Wao wanaweza kukufanyia ibada. Huwezi kufanya ibada hii. Ibada hii inaweza kukugharimu more than $1000. Nilijua mara ya mwisho nilikuwa na rafiki yangu mmoja alifanya Black Mass, Bwana Lucas Mkenda, Mr. Nice, alifanya ibada, lakini watu wengi wametumia sura yake kutapelia watu. Watu wengi wametumia sura yake kudanganyia watu. Kama unahitaji, mtafute mwenyewe, mwambie wewe ndio mtu fulani, ninahitaji nikuone, ninahitaji tuonane moja kwa moja. To be one ask one. Ibada hii ni ibada kubwa kuliko ibada zote, si ibada ya kawaida. Ibada hii ukiingia, umeingia kwenye mafanikio, umeingia kwenye utajiri. Sio ibada za kupigiana simu tu. Leo hii utaingia kwenye ibada hujaona kitu chochote. Acheni, kuna watu wengi wanatapeliwa sana Afrika. Leo nakuonyesha hii ibada, lakini kuna watu wengine hawawezi kukuonyesha hii ibada, watakwambia tuma pesa, tunafanya ibada. Come on. Asante sana. Swali lingine?
Sawa. Umezungumzia swala la ibada na ukazungumzia kiasi ambacho mtu anatakiwa kufika kwenye ibada. Najiuliza kwa nini Black Mask ina gharama kiasi hicho? Mtu ananufaika na nini?
Kuwa tajiri sio kitu cha kawaida. Watu wengi wanauliza kama nyinyi mnatoa pesa, kwa nini muitishe pesa? Kuwa tajiri sio kitu cha kawaida. To become rich is not simple like that. Kuwa tajiri sio kitu cha kawaida. Sawa sawa. Mimi niishie tu kukuambia utajiri ni gharama kwenye maisha. Utajiri ni gharama. Ibada ya Black Mass itakuhitaji ufanye annual sacrifice, itahitaji ufanye ritual zaidi ya 5, itahitaji ufanye kitu fulani. Tunajua matapeli wanachukua hizi content, wanachukua haya maneno kutapelia watu, lakini ibada ya Black Mass ni ibada ya mafanikio, ni ibada ya utajiri, na ni lazima ufanikiwe kwa kitu chochote, kwa sababu kupata nguvu sio kitu cha kawaida.
Ya mafanikio.
Hata kwa kanisa na msikiti wanaomba Mungu, lakini wanakuambia mtumie Mungu sadaka yake.
11 kodi.
Asante.
Natamani nifahamu la mwisho kuhusiana na alfajiri.
Naam.
Inazungumzika kwa watu wengi sana. Alfajiri imekuwa na siri kubwa sana kwako. Unaweza ukanipa utaalamu na ukanijuza kuhusiana na alfajiri, kuna nini ambacho kimejificha na mwanadamu?
It's a morning star. Alfajiri ni nyota ya asubuhi. It's a morning star. Na nyota ya asubuhi ya alfajiri ndio imempa nafasi Beelzebub kuwa na nguvu ya kufanikiwa na kuwa na Lakini ni zile sehemu tano ambazo zinatuwakilisha na kutuonyesha mafanikio yetu. Unaposikia kitu kinaitwa morning star, nyota njema ya alfajiri, maana yake ndiyo inakwenda kukuonyesha kwenye zile pembe tano. Naomba chukua tena hiyo nikuonyeshe. Hizi zote ni pembe nne za dunia. Hii ni mashariki, hii magharibi, hii kusini, kaskazini, lakini alfajiri yetu iko hapa. Maana yake morning star yetu iko hapa katikati. Mzunguko wote wa dunia katika pembe nne, katikati ndio kuna ile morning star, nyota njema ya alfajiri. Mafanikio.
Mi Grandmaster nimefurahi.
Sam HD, the light.
Nimefurahi.
Salamu yetu utaweka mkono wako hapa. At the light, at the pyramid.
Light Pyramid.
Anointing Oseseptis novus ordo secular. Anointing Oseseptis novus ordo secular. Anointing Oseseptis novus ordo secular. Earth the light, earth the pyramid, Sam HD.
Mimi nimemaliza ya kwangu. Nimemaliza kile ambacho kimenileta ndani ya temple. Bado lakini sijamaliza, nina siku 8. Hii ni siku ya kwanza katika zile siku 9 ambazo nimeambiwa nifike hapa. Nimesimama kwenye eneo la Black Mask, lakini pia ipo na mchoro mkubwa ambao unathibitisha kuwa nimefika ndani ya temple maalum kwa ajili ya ibada ya Black Mask ya siku 9. Ni siku ya kwanza, nimebakisha na siku 8. Si rahisi, sijaja peke yangu, nimekuja na jopo la wengi ambao wamenisindikiza hapa. Hakikisha unabaki na mimi, unaendelea kupata update na habari tofauti tofauti. Black Mask, nyota 5 za mafanikio.